الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulimalizia wiki iliyopita maneno ya Imamu Nawawi fi sharhi sahihi Muslim المجلد التاسع صفحة 103 aliposema falhasilu anna kulla ma yusamma safaran tunha anhu almar'atu bighairi zawjin au mahram, kila mahali panapoitwa ni safari mwanamke anakatazwa bila kuwa na mumewe au mahram yake, sawaun kana thalathata ayyam au yawmain au yawman au baridan au ghaira dhalik, sawa ilikuwa ni siku tatu safari hiyo au siku mbili au siku moja au kilomita moja au isiyokuwa hivyo. Kila mahali panapoitwa ni safari mwanamke anakatazwa kusafiri peke yake. Liriwayat Ibn Abbas almutlaqa, kwa riwaya Ibn Abbas yenye kuachiliwa bila kutaja siku tatu au siku mbili au siku moja. Almutlaqa ina maana riwaya hii imekataza safari yoyote. Wa hiya akhiru riwayati Muslimin as-sabiqa, na hii ndiyo riwaya ya mwisho katika riwaya za Imam Muslim zilizopita, hizo zilizotaja safari kwa muda wa siku tatu, la tusafiri almar'atu thalathata ayyam illa ma'a dhi mahram. Pia safari ile ya mchana na usiku, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru masirata yawmin wa layla illa ma'a dhi mahramin 'alayha. Hizi zimetaja siku. Anasema mwisho wa riwaya za Imam Muslim ni kwamba la tusafiri imra'atun illa ma'a dhi mahram. Hii ndiyo riwaya ambayo ni mutlaqa. Mtume amesema asisafiri mwanamke isipokuwa awe pamoja na mahram yake. Wa hadha yatanawalu jamia ma yusamma safara, na hii hadithi hii inakusanya zote zinazoitwa ni safari mahali popote, hata kama ni kwa muda wa saa moja, wacha siku moja, hata kama kwa muda wa saa moja, mahali panapoitwa ni safari ni haramu mwanamke kusafiri bila ya mahram yake. Qala al-Imam an-Nawawi wallahu a'lam. Intaha kalamu al-Imam. Thumma qala ash-Sheikh wa amma man afta bijawazi safariha ma'a jama'atin minan nisa'i lilhajji alwajib, ama mwenye kufutu kujuzu kusafiri mwanamke pamoja na kundi la wanawake kwa ajili ya haji ya wajib, fahadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna. Katika kuna baadhi ya watu wanafutu na kuelezea masala haya kwamba yafaa mwanamke asafiri bila ya mahram akiwa pamoja na kundi la wanawake kwenda safari ya haji hiyo, yafaa mwanamke aende na kundi la wenzake wanawake. Sheikh Al-Fauzan anasema fahadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna, ni kinyume cha hadithi za Mtume sallam alizomkataza mwanamke kusafiri bila ya mahram. Kwa hiyo hata kama ni kundi la wanawake, wanawake thiqat, wanawake ambao ni waaminifu, hata kama wanawake hao ni milioni 1, yeye akasafiri bila ya mahram, inakuwa ni vile vile ni kinyume cha sunna na ni haramu. قال الإمام الخطابي في معالم السنن المجلد الثاني صفحة 276 إلى 277 مع تهذيب ابن القيم قال وقد حضر النبي صلى الله عليه وسلم عليها أن تسافر إلا ومعها رجل ذو محرم منها. Anasema Hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaiha, Mtume amemzuia mwanamke na kumharamishia mwanamke kusafiri isipokuwa awe pamoja na mwanamume ambaye ni maharamu yake, ambaye hawezi kumuoa. Idhan fa ibahatu al-khuruji laha fi safari al-hajj ma'a adami ash-sharitati allati athbataha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khilafu as-sunnah, kuhalalisha kutoka kwa mwanamke katika safari ya haji pamoja na kutopatikana sharti aliyoithibitisha Mtume sallam ya mahram, hiyo ni kinyume cha sunna. Idhan fa idha kana khurujuha ma'a dhi mahramin ma'siya lam yajuz ilzamuha alhajj wa huwa ta'atun biamrin yuaddi ila ma'siya. Fa idha kana khurujuha ma'a ghairi dhi mahramin ma'siya, ikiwa kutoka mwanamke pamoja na asiyekuwa mahram ni maasiya, lam yajuz ilzamuha alhajj, hapo haitajuzu kumlazimisha kuhiji huyo kwa sababu anasafiri bila mahram. Wa huwa ta'atun biamrin yuaddi ila maasiya, na hiyo ni kutii jambo ambalo linapelekea maasiya, sababu akisafiri bila mahram ni maasiya. Kwa hiyo huwezi ukamwambia asafiri hivyo hivyo wakati hana mahram, hapo si wajibu kwake haji. Mwanamke ni wajibu kwake haji, masharti ya haji yakikamilika, likiwemo sharti hilo la mahram. Akiwa na uwezo wa mahram, hapo sasa ni wajibu wake, ni lazima akahiji kwa sababu masharti yote yamekamilika. Ama ikiwa na masharti yote lakini sharti la mahram halijakamilika, huyu bado haji si wajibu kwake, angojee mpaka apate uwezo wa kwenda na mahram yake mwanamke huyo. Yakulu Sheikh, aqulu wa hum lam yubihu lilmar'a an tusafira min duni mahramin mutlaqan wa innama abahu laha dhalika fi safari alhajj alwajibi faqat. Asema hao hawakumhalalishia mwanamke kusafiri bila ya mahram kwa hali zote, yani safari yoyote, hawakusema hivyo, isipokuwa wamemhalalishia kusafiri bila ya mahram katika safari ya haji ambayo ni wajib peke yake. Ndio wamemruhusu mwanamke asafiri bila ya mahram katika safari ya haji. يقول الإمام النووي في المجموع المجلد الثامن صفحة 249: ولا يجوز في التطوع وسفر التجارة والزيارة ونحوهما إلا بمحرم. Haijuzu katika tatawu, safari ya haji ya sunna na safari ya biashara na safari ya ziara kwenda kuwatembelea jamaa, wanahwihima, na mfano wa hizo, illa bimahram, isipokuwa awe na mahramu yake mwanamke huyo. Thumma qala Sheikh, falladhina yatasahaluna fi hadha az-zaman fi safari almar'ati biduni mahramin fi kulli safarin la yuwafiquhum alayhi ahadun min alulama'i alladhina yu'taddu biqawlihim, wale wanaofanya wepesi katika zama hizi, wanaofanya tasahul kusafiri mwanamke bila mahram katika kila safari, hakuna yoyote katika maulama anayewawafiki hao maulama wale ambao yu'taddu biqaulihim, maneno yao yanazingatiwa. Hakuna yoyote katika maulama ambayo maneno yao yanazingatiwa wanaowawafiki kwamba mwanamke asafiri bila ya mahram katika safari yoyote. Tumefahamu nadhani maneno haya. Naam. Tayib. Wa qawluhum inna mahramaha yurakibuha fi at-ta'ira Thumma yastaqbiluha mahramuha al-akharu inda wusuliha ila albaladi alladhi turiduhu. Na maneno yao kwamba mwanamke asafiri bila ya mahram, kwamba maharamu wake atampeleka pale airport, ampandishe ndege, kisha maharamu wake mwingine akifika kule atampokea. Thumma yastaqbiluha mahramuha al-akharu inda wusuliha ila albaladi alladhi turiduhu, kisha atampokea maharamu wake mwingine akifika pale katika ule mji anautaka. Kwa mfano kwenda Jidda, hapa anasafirishwa anapelekwa airport na maharamu wake, mume wake. Kule Jidda kuna ndugu yake au kuna mzazi wake, kuna babake kule atampokea. Ndio anavyoelezea hapa shekhe kwamba wa qauluhum inna mahramaha yurakibuha fi at-ta'ira thumma yastaqbiluha mahramuha al-akharu inda wusuliha ila al-baladi alladhi turiduhu lianna at-ta'irata ma'munatun biza'mihim, kwa sababu ndege ni ma'muna, imeaminiwa kwa madai yao kwamba hapa anapelekwa mpaka airport na mahramu wake, kule nako anapokelewa na mahramu mwingine, kwa sababu ndege inaaminiwa kwa madai yao, manake hakuna lolote kule ndani ya ndege, lolote baya litakalofanyika. Kwa hiyo wanaamini hivyo. Asema lianna at-ta'irata ma'munatun bizamihim lima fiha min kathrati ar-rukabi min rijalin wa nisa, kwa sababu ndani ya ndege kuna wasafiri wengi wanaume na wanawake. Kwa hiyo ndege ni maamuna, imeaminiwa, hakuna ufisadi wowote utakaotokea. Yakulu Sheikh, naqulu lahum kalla, tunawaambia hao wanaosema hivyo hapana. Fatairatu ashaddu khataran min ghairiha, ndege ndiyo ina hatari zaidi kuliko kipando kingine. Lianna rukaba yakhtalituna fiha, sababu wasafiri wanachanganyikana ndani ya ndege, mwanamume na mwanamke wanaweza wakakaa siti moja, wa hakadha. Wa rubbama tajlisu ila jambi rajul, na pengine atakawe mwanamke karibu na mwanamume. Wa rubbama ya'ridu lit-ta'ira ma yasrifuha an ittijahiha ila matarin akhar, na pengine itatokea kwa ile ndege jambo ambalo litaitoa na ule mwelekeo wake kwenda kwenye airport nyingine. Pengine kuna jambo limetokea ndani ya ndege, yule rubani akawajibika kwenda katika matari nyingine, uwanja wa ndege mwingine wa nchi nyingine. Fala tajidu man yastaqbiluha, hapo yule mke aliyeko kule ndani hatampata huyo atakayempokea. Atapokelewa na nani sasa? Ndege ilikuwa inaelekea Jidda, bahati mbaya ikatokea jambo ikafika Dubai pale, wasafiri wakateremshwa, wakaambiwa haya sasa mtakwenda hotelini. Fala tajidu man yastaqbiluha, hatampata huyo atakayempokea. Fatakunu mu'ridatan au mu'arradatan lilkhatar, atakuwa hapo amesababishiwa hatari huyo mwanamke. Wamadha takunu almar'a fi baladin la ta'rifuhu, atakuwa vipi mwanamke katika mji ambao haujui, wala mahrama laha fihi, wala hakuna maharamu wake katika mji huo, atafanya nini huyu mwanamke huyu? Hizi zote hizi ihtiyatati zote hizi maulama wanazikadiria, na ndio maana wasema pia hivyo haifai kwamba anapelekwa hapa na maharamu wake na kule atapokelewa na maharamu wake. Wanakadiria hizi sasa makadirio haya. Je, ikitokea kwamba ndege imekwenda matari nyingine, airport nyingine, na hii inatokea sana, inatokea sana, nani atakayempokea yule mke yule? Kwa hiyo haya yote ni makadirio, maulama wanakadiria, na ndio maana wanasema ni haramu hivyo hivyo kusafiri mwanamke bila ya mahram, kwani ndege ndiyo hatari zaidi, ndege ndiyo hatari zaidi. Na hii yote hii ni kumlinda, yote hii ni kumuhifadhi na kulinda heshima ya mwanamke asisafiri peke yake.
Uislamu unakadiria haya kwa sababu ya kumlinda na kumpa heshima kubwa mwanamke asije akasababishiwa matatizo kabla hajafika kule anakokwenda. Rabi'an, wa min asbabi hifdhi alfuruj. Hii ilikuwa ni katika sababu za kumuhifadhi mwanamke, ndio tulioelezea. Sasa wa min asbabi hifdhi alfuruj, katika sababu nyingine ya kuhifadhi tupu, man'ul khalwati baina almar'ati warrajul, ni kuzuia kukaa faragha baina ya mwanamke na mwanamume, alladhi laysa mahraman laha, mwanamume ambaye si mahramu yake yule mke, ni haramu. Kutokana na sababu za kuhifadhi tupu ni kuzuia na kukataza mwanamke kukaa faragha na mwanamume ambaye si maharamu yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha. Mtume anasema ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho asikae faragha na mwanamke ambaye hana maharamu yake. Fa inna thalithahuma shaitan, kwani watatu wao hapo ni shaitani. Wakikaa wawili faragha, mwanamume na mwanamke, watatu wao ni shaitani. Lazima atafanya vitu vyake shaitani, aidha kwa huyu mume au kwa huyu mke, ili yatokee mazungumzo ya uchafu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha fa inna thalithahuma ash-shaytan. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho asikae faragha mwanamke asikae faragha na mwanamke ambaye hana mahramu yake. Fa inna thalithahuma ash-shaytan, kwani watatu wao hapo ni shaytan. Wa an Amir ibn Rabi'a qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yakhluwanna rajulun bimra'atin la tahillu lahu. Fahamuni, asikae faragha mwanamume na mwanamke ambaye si halali wake. Fa inna thalithahuma shaitan, kwani watatu wao ni shaitan. Illa mahram, isipokuwa akiwa na mahram. Kwa hiyo haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nafsi ya kukaa faragha. Ile tulikuwa tulikielezea safari, ile safari mbali na kukaa faragha mbali, hata kama si safari, ni hapa hapa mjini, wako faragha mume na mke ambaye si halali yake, hiyo ni haramu. Qala al-Majd fi al-Muntaqa rawahu ma Ahmad wa qad sabaqa ma'nahu libni Abbas fi hadithin muttafaqin alayhi. Imetangulia maana yake wa Ibn Abbas katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Qala al-Imam ash-Shawkani fi Nail al-Awtar wal khalwatu bil ajnabiyya mujma'un ala tahrimiha. Kukaa faragha mwanamume na mwanamke ambaye ni ajnabia, si maharamu yake, ni jambo ambalo ni mujma'un ala tahrimiha. Maulama wamewafikiana kuharamishwa jambo hilo, kama haka dhalika al-Hafidh fi al-Fath, kama alivyolitaja hilo al-Hafidh Ibn Hajar katika al-Fath. Wa illatu at-tahrim, sababu ya kuharamishwa. Nini sababu ya kuharamishwa faragha hiyo ya mume na mke? Yaqul wa illatu at-tahrim ma fi al-hadithi, sababu ya kuharamishwa ni iliyopo katika hadithi, min kauni shaitani thalithahuma, kuwa shaitani ndiye watatu wao. Hii ndiyo illatu tahrim, ndiyo sababu ya kuharamishwa kukaa faragha mwanamume na mwanamke, kwa sababu shaitani ni watatu wao. Wa hudhuruhu yuqi'uhuma fil ma'siyah, na kuhudhuria kwake shaitani kutawaingiza hao wawili katika maasi, sababu shaitani ndiyo mambo yake hayo. Shaitani ndiyo mambo yake kwamba watu wafanye maasi. Hiyo ndiyo dawa ya shaitani. Dawa kubwa ya shaitani ni kwamba watu Waislamu wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakiwa wawili, lazima hapo watatu wao ni shaitani, na kuhudhuria kwa shaitani kutawatia wao katika maasi.
Manake haiwezekani hapo wako faragha wawili alafu wanasoma adhkari wote wawili kwa kumfukuza sheitani, hawana mazungumzo mengine, huwa anasoma subhanallah, hu la ilaha illa Allah, haiwezekani. Wa amma ma'a wujudi almahram falkhalwatu bil ajnabiyyati jaiza, ama kwa kupatikana mahramu wake yule mke, hasa hapo kukaa faragha na ajnabia ni jaiza, wala haitakuwa ni faragha tena. Ikiwa kuna ajnabia, kuna mahram pale si faragha. Wa amma ma'a wujudi almahram falkhalwatu bil ajnabiyyati jaiza limtina'i wuqu'i alma'siyati ma'a hudhurihi. Ama akipatikana mahram wa huyu mke, kukaa faragha hapo na ajnabia ni jaiza, inajuzu kwa sababu ya kuzuilika kutokea maasiya maa hudhurihi, pamoja na mahudhurio ya huyo mahram wa huyo mke. Intaha kalamu al-Imam Ash-Shawkani fi Nail al-Awtar. Thumma qala Sheikh hafidhahu Allah, wa qad yatasahalu ba'dhu an-nisa'i wa awliya'uhunna bianwa'in min al-khalwa, huenda wakafanya wepesi baadhi ya wanawake na mawali zao kwa sampuli za faragha. Wanawake wenyewe baadhi yao na wale auliyauhunna, mawali zao, yani wazazi wao, baba zao, babu zao, ndugu zao, huenda mara nyingine wakafanya tasahul jambo hili, wakafanya uzembe kwa baadhi ya sampuli za faragha. Wahia awalan khalwatul mar'ati ma'a qaribi zawjiha wa kashfu wajhiha indahu, mwanamke kukaa faragha pamoja na ndugu wa mume wake na kufunua uso wake mbele yake. Khalwatul mar'ati ma'a qaribi zawjiha wa kashfu wajhiha indahu, kukaa faragha mwanamke pamoja na ndugu wa mume wake na kufunua uso wake mbele ya ndugu yake, ndugu huyo. Wa hadhihi alkhalwa a'dhamu khataran min ghairiha, faragha hiyo ni ina hatari kubwa kuliko faragha nyingine. Faragha hiyo ina hatari kubwa, mke kukaa na ndugu wa mume wake. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wad-dukhula ala an-nisa, tahadharini kuingia kwa wanawake. Iyyakum, alkhitabu lirrijal, Mtume anawaambia rijal, wanaume, tahadharini kuingia kwa wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akauliza mtu mmoja katika ansar, wale masahaba wa Madina, ya Rasul Allah, afaraaita alhamu, je waonaje shemeji? Afaraaita alhamu, je waonaje shemeji? Shemeji ni akhu zauji, ndugu yake mume. Je shemeji, je waonaje? Qala alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo chenyewe. Alhamu almaut, shemeji ndiyo maut, ndiyo kifo chenyewe. Qala wa maana alhamu yuqalu huwa akhu zawj, ni yule ndugu wa mume. Kaannahu kariha an yakhluwa biha, kama kwamba alichukia kukaa faragha na huyo mke, isipokuwa huyo ndugu yake mume. Hili ndiyo jambo mara nyingi linakuwa baadhi ya wanawake wanafanya tasahul, kwamba mwanamke anakaa faragha na ndugu yake mume, anasafiri na ndugu yake mume. Haya yanafanyika sana, tasahuli hii iko sana hizi nchi zetu. Sasa lazima tuyafuate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamul maut, shemeji ni kifo. Na zinajulikana habari kadhaa, watu kadhaa, ndoa zilivunjika kwa sababu ya hawa mashemeji hawa. Kuna ndoa nyingi zimevunjika. Moja katika hizo mimi naifahamu hasa kwamba ndoa ilivunjika kwa sababu ya shemeji, ndugu yake mume na yule mke wa yule ndugu yake. Kwa hili Uislamu au sheria ya Kiislamu inapokataza jambo tujue kwamba lina madhara. Sheria ya Kiislamu aidha nasi ya Qur'ani au nasi ya hadith inapokataza jambo tujue kwamba jambo lile lina madhara, kwa tunatakiwa haraka haraka tujiepushe nalo. Na Uislamu unapohalalisha jambo na kuruhusu jambo, tujue jambo hilo lina manufaa. Kwa jambo hili lina madhara, ndiyo maana Uislamu unakataza jambo hili la faragha Ya mwanamke na mwanamume ajnabi, hata kama ni ndugu yake mume. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari al-mujallad at-tasi' safha 331 qala an-Nawawi rahimahullah ittafaqa ahlu al-ilmi bil-lugha ala anna al-ahmaa aqaribu zawji al-mar'a. Asema wamewafikiana ahlul ilmi, watu wenye ilmu ya lugha wamewafikiana kwamba al-ahmaa, mashemeji ni ndugu zake mume wa mke. Aqaribu zawji almar'a ndio shemeji, aqaribu zawji almar'a ndugu wa mume wa mke. Nadhani Kiswahili pia ni hivyo hivyo, shemeji ni ndugu yake mume, sio? Kwa hiyo ittafaqa ahlul ilmi billugha ala anna al-ahmaa, mashemeji, aqaribu zawji almar'a ni ndugu zake mume wa mke. Kaabihi, kama baba yake mume, wa ammihi, na ami yake, wa akhihi, na ndugu yake, wabni akhihi, na mtoto wa ndugu yake, wabni ammihi, mtoto wa ammi yake, wa nahwihim, na mfano wao. Wote hao ndio al-ahmau, wote hao ni mashemeji. Waqala aidan almuradu bihi fi alhadith aqaribu zawj. Al-Hafidh Ibn Hajar asema makusudio ya hadithi hii kwamba alhamul maut, makusudio ni ndugu zake mume, ghaira abaihi wa abnaihi, sio kwa baba zake na watoto wake, liannahum maharimu lizauja, kwa sababu hawa ni maharamu wa mke. Baba yake mume ni maharamu wa mke wa mtoto wake. Mtoto wa mume pia ni maharamu wa mke wa mume huyu, sawa sawa. Kwa hiyo hawa hawamo katika almaut, hawa hawamo katika alhamul maut, liannahum maharimu lizauja yajuzu lahumul khalwatu biha, hawa ni maharimu wa mke, yajuzu kwao kukaa faragha naye, wala yusafuna bilmaut, wala hawa hawasifii kwa kifo. Kifo ni wale wengine, wale ndugu, ami zake, sijui ami ya mume, mjomba wake mume, hao ndio kifo hao. Qala wajaratil adatu bitasahul, kawaida imekwenda kwamba ni tasahul, watu wanafanya mambo haya mepesi, watu wanafanya wepesi. Kwa hiyo khalwa ya ndugu wa mume na huyu mke, fayakhlu akhu bimraati akhihi, anakaa faragha ndugu na mke wa ndugu yake. Mtume fashabahu bilmaut, Mtume amemfananisha huyo na kifo. Wa huwa aula bilmani, huyu ni aula kuzuiliwa, huyu asikai faragha na mke huyu ndugu. Fayakhlu al-akhu bimraati akhihi, anakaa faragha ndugu na mke wa ndugu yake. Hii ndio aliyoifanisha Mtume, anasema alhamul maut, hii ndio kifo chenyewe, huyu ndugu wa mume. Anasema wa huwa aula bilmani, huyu ni aula kuzuiliwa. Kwa sababu nini? Anaaminiwa mara kwa mara, mara kwa mara anaaminiwa na yule mume ambaye ni ndugu yake, anamwamini huyo ndugu yake. Sasa huyu ndio kifo chenyewe, asiaminiwe huyu. Sasa kuna baadhi ya watu kwa bahati mbaya, kutokana labda maisha magumu, kwamba wanakaa na mashemeji zao nyumba moja, mume anakaa na ndugu zake pale pale. Sasa hii tunasema ni dharura, lakini pamoja na dharura hiyo, mke anatakiwa ajistiri na kujifunika dhidi ya wale ndugu wa mume wake, sababu ya dharura hiyo. Si kwamba ni dharura basi ndio ajiachilie tena, hapana. Ni dharura kuishi kwa sababu maisha magumu, hana uwezo yule mume wa tafutia nyumba yao ndugu zake, anakaa nao, lakini mke anatakiwa ajifunike, ajistiri, wasimuone hata uso, wacha kukaa faragha, hata uso wale wasimuone wale shemeji zake, pamoja na dharura hiyo. Kwa hiyo watu wasiangalie kawaida, watu waangalie sheria inasema vipi. Usiangalie kawaida kwamba tumezoeana ni kawaida, tunakula pamoja na nini. Hapana, hakuna kula pamoja. Naam, dharura unaishi nao, wewe jifungie chumbani na mume wako mle, sio kwamba mnakaa pamoja tena mnakula pamoja na wale ndugu.
Hiyo sasa itakuwa mnazidisha haramu sasa. وقال الشوكاني في نيل الأوطار المجلد السادس صفحة 122 قوله الحمو الموت أي الخوف منه أكثر من غيره أو أكثر من غيره، kumuogopea huyo shemeji ni sana kuliko mtu mwingine, ndio maana alhamu almaut. Kama anna alkhawfa min almauti aktharu min alkhawfi min ghairihi, kama ilivyo kwamba kuogopa mauti ni sana kuliko kuogopa jambo jingine. Kwa hiyo huyu anatakiwa aogopwe sana kuliko hata muuzaji duka, eh? Sio? Thumma qala Sheikh fattaqillaha ayatuha almuslima wala tatasahali fi hadha al-amr. Kwa hiyo mche Allah ewe mwanamke Muislamu, usifanye tasahul kwa jambo hili. Wa in tasahala bihi nnasu, hata watu wakifanya wepesi huo, wewe usifanye wepesi. Lianna liibrata bihukmi shar'i la biadati nnas, sababu mazingatio ni hukumu ya kisheria, sio ada ya watu. Usiangalie kawaida ya watu kwamba kawaida ya watu wanaishi hivyo na ndugu zao, ndugu za mume wao, usiangalie hivyo. Angalia sheria inasemaje, hukumu ya sheria inasemaje. Kwa hiyo watu wasiangalie kawaida za watu, na sina maana kwamba watu wakadai nyumba nyingine huko, si kwamba mtu kutoka darasani tena mume ataja futuru, waambie nataka nyumba yangu niondoke hapa kwa ndugu zako, ni haramu, tumefundishwa hivyo. Sijasema hivyo, nasema sheria, lakini sijasema kwamba mkadai nyumba kwa waume zenu hata kama hawana uwezo. Mimi nataka flati yangu peke yangu, ni haramu kukaa na ndugu zako. Wewe utaufuturu leo, mimi sifuturu leo, sili hapa. Sio hivyo jamaa. Watu waende taratibu. Nasaha zipo, kumpa nasaha mume ndio inavyotakiwa, kidogo kidogo. Ukipata uwezo haifai kukaa, si mimi kukaa na hawa, kuishi na hawa haifai, ni haramu. Kwa hiyo ukipata uwezo wakati wote, sisi tutafute nyumba yetu mbali. Yani maneno mazuri kidogo kidogo, lakini sio ukali kwamba hivi ndio tulivyosoma na nini, sheria inasema hivi, unatoa hadithi, si kwa ukali. Ba tasahul nyingine, tatasahalu ba'dhu an-nisa'i wa awliya'uhunna birukubi almar'ati wahdaha fi as-sayyara ma'a sa'iqin ghairi mahramin laha. Wanafanya wepesi baadhi ya wanawake na mawali zao kupanda, mwanamke kupanda peke yake katika gari pamoja na dereva ambaye si maharamu wake. Ma anna dhalika khalwatun muharrama, pamoja kwamba hilo ndiyo faragha iliyoharamishwa hiyo, kupanda gari. Sawa, kupanda gari kutoka wapi mpaka hapa Masjid Aisha, aidha gari tuktuk. Tuktuk pia ni faragha, hata kama watu waona kule ndani ya tuktuk, lakini bado ni faragha, mazungumzo hatuyajui kule mnazungumza nini, hatujui. Kwa hiyo hiyo pia ni faragha. Sheikh anasema watu wajiepushe nayo. Hamzungumzi? Tayeb. Sisi tutaraji hivyo, sisi tukudhanieni vizuri, tuelezea tu haya mambo ambayo ni haramu, lakini nahnu nadhunnu bikunna khaira, sisi tukudhanieni vizuri kwamba hamzungumzi nao wale na mnajistiri wala hakuna lolote linalotakia. Sisi tukudhanieni vizuri, lakini tuelezea sheria ya Kiislamu inavyosema kwamba ile ni faragha kuingia ndani ya gari peke yake mwanamke na dereva. Kuna wengine wana uwezo wa kuwapeleka ahli zao madrasa au hospitali, lakini wanampa dereva kwamba ampeleke ahli yake hospitali, mpeleke ahli yangu si pandia, mpeleke ahli yangu kadha akamkue. Sivyo hivyo, sio sheria hiyo. قال الشيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ مفتي البلاد السعودية رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد العاشر صفحة 52: والآن لم يبق شك في أن ركوب المرأة الأجنبية مع صاحب السيارة منفردة بدون محرم يرافقها منكر ظاهر. Anasema hivi sasa hakuna shaka yoyote kwamba mwanamke ajnabia kupanda pamoja na mwenye gari peke yake Bila mahram atakayesuhubiana naye mwanamke huyo, huu ni munkar wa wazi, anasema hivyo. Wafihi iddatu mafasida la yustahanu biha, na kuna mafasidi mengi, kuna ufisadi mwingi unaopatikana ambao usidharauliwe ufisadi huo. Sawaun kanat almar'atu khafira au baraza, asema khadira khafira, yani hapa chini anasema sabia dhatu waqar, sawa mwanamke huyo ilikuwa ni mtoto mwenye utulivu au baraza au afifa, mwenye kujichunga na zina, tabruzu lirijali watatahaddathu mahum, ndiyo baraza. Kwa hiyo kwa wote inabaki vile vile ni munkar na ni haramu. Warajulu alladhi yarda bihadha limaharimihi dhaifu ddin, na mtu mwanamume anayeridhia hivyo kwa maharamu zake, huu ni ana udhaifu wa dini. Naqisu rujula, ni mpungufu wa uume. Qalilul ghaira ala maharimihi, ni mchache wa wivu kwa maharim zake. Mwanamume anatakiwa awe na wivu na mke wake, awe na wivu na banati zake, awe na wivu na akhwati zake, kadhalika mke awe na wivu na mumewe. Lakini sasa hivyo kumtoa kwamba mwanamke wako asafiri peke yake au apelekwe na mtu mwingine, driver peke yake ampeleke safari au ampeleke hospitali peke yake, nasema hii ni uchache wa ghaira, uchache wa wivu. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam la yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana thalithahuma ash-shaytan au illa kana thalithuhuma ash-shaytana, asikae faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu wao anakuwa ni shaitani. Sasa hapa shekhe ameelezea mambo ya magari na nini. Je, ofisini? Je, ofisini kwamba yule bosi anafunga mlango, ana sekretari wake ndani ya chumba, tena kimefungwa kile chumba, hairuhusi kuingia. Sasa hapo haramu ni zaidi hapo, la shaka. Sawa sawa, eh?